CCM oye! Mimi naitwa Catherine Magige, ni mbunge mteule wa kina mama mkoa wa Arusha, lakini pia nilikuwa mbunge wa vijana miaka 5, nikawa mbunge wa kina mama miaka 5, sasa hivi tena ni mbunge mteule. Tumesema tupite huku kuja kuwatembelea, lakini pia mimi najua mnampa Dr. Magufuli kura, au sio babangu?
Hiyo iko.
Najua mnampa, na najua mnampa Mrisho Gambo kura kama mbunge wenu, na najua mnampa Tojo kura kama diwani wenu. Ehe, kwa tumekuja kuwatembelea na kuendelea kusisitiza kuhusu kuendelea kuomba kura za Dr. Magufuli, kwa sababu baba hapo najua una mke, una watoto, una familia, una marafiki. Endelea kuomba kura za Dr. Magufuli, za mbunge wa CCM na diwani popote pale ambapo unakuwepo. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza kuwa tarehe 28, unajua uchaguzi ni tarehe 28, kuhamasisha watu watoke mapema kwenda kupiga kura kwa Chama cha Mapinduzi. Tunasema mafiga matatu: Magufuli, mbunge wa Arusha mjini ambaye ni Gambo, na diwani. CCM oye! Au sio babangu?
Sisi ni timu ambayo tunapita tukiungana na wenzetu wa kata ya Kati. Kwa majina mimi naitwa Anna Agata Msuya, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya Taifa viti 15 Tanzania Bara. Na sisi ndio tumetengeneza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini tuko hapa kwa ajili ya kuwakumbusha jambo moja. Tarehe 28 msifanye makosa. Tuko kwa heshima na taadhima kuomba mtusaidie kutupa kura kwa Dr. John Pombe Magufuli. Kazi aliyoifanya Dr. John Pombe Magufuli kila mtu anaifahamu. Na si kwa ajili yetu tu, ni kwa ajili ya kizazi na kizazi kinachokuja. Alitukuta tukiwa katika nchi maskini. Tulitakiwa tuwe katika uchumi wa kati 2025. Lakini kwa jitihada zake kubwa za kuidhibiti serikali tumeingia uchumi wa kati 2020. Magufuli oye! Lakini kingine tunachojisifia kwa baba huyu ni kwamba ni mtu ambaye anamcha Mungu. Hata pale wenzetu wazungu waliposimama kutaka watufungie, yeye alisema hapana, najua Watanzania wangu kipato chao kila mtu lazima atoke asubuhi arudi jioni ndio watoto wale. Ni kweli si kweli? Kwa hiyo aliomba tu wote tuungane naye tufunge, lakini kila mtu kwa imani yake. Na kwa kweli sasa korona haipo Tanzania na tunaona biashara zimeanza kufunguka. Magufuli oye! Lakini CCM safi. Lakini pia anatengeneza katika ilani tulionayo, anatengeneza ajira. Juzi ndugu zangu tumekuwa mashahidi, treni ya kwanza ya abiria imeweza kufika mkoa wa Arusha. Na treni ile ni kwa ajili ya kutunufaisha sisi wajasiriamali, kwamba unaweza kwenda kwa bei pungufu ya bei kabisa. Saizi wako kwenye promotion ya 16,000, lakini unaenda asubuhi ukiondoka saa 8 unafika Dar es Salaam unanunua mizigo yako, ikifika saa 8 tena unaondoka unarudi. Kwa hiyo hata zile gharama za kulala guest hakuna. Wajasiriamali oye! Magufuli oye! Kwa hiyo ili Magufuli aweze kuwatumikia ni lazima mtuletee Mrisho Mashaka Gambo. Mrisho Mashaka Gambo oye! Sasa sisi tuko hapa tunafahamu mnampenda sana Tojo, lakini tunaomba katikati mtuwekee mchapakazi Mrisho Mashaka Gambo, ili akiweka vocha akipiga dakika imemfikia Magufuli. Magufuli oye! Gambo oye! Anajua huyo Tojo mnamfahamu. Tojo oye!
Mimi maoni yangu mimi ni kwamba jambo la kuchagua mtu mwingine pasipokuwa hatujai kumjaribisha mtu inakuwa ni kosa. Kwa hiyo sisi tunaona tuendelee na huyu huyu ili amalizie ile miaka yake 5, tuangalie siku nyingine zinazokuja. CCM oye!
Wewe si ni mjasiriamali? Unaweza kuzungumziaje biashara yako na unavyoiona? Sera zetu za Chama cha Mapinduzi zinaweza kukufikisha wapi? Kwa kweli hongera sana.
Ingekuwa sio Rais Magufuli hata usingeweza kupanga shatoka.
Yaani je, si ungeshatoka hapa?
Au sio kaka?
Ni kweli kweli?
Rais wa wanyonge.
Rais wa wanyonge unaweza kumzungumziaje? Lakini pia pamoja na kwamba tukija huwa hatuachi, tunakuja kuwaungisha wajasiriamali. Tuko na mbunge wenu mteule anaitwa Catherine Magige, ndio mbunge wa kina mama mkoa wa Arusha.
Kina mama sasa mnashangaa ndio mje mumwangalie, mnakimbia, mnasema hatutaki picha.
Wananunua.
Si ndio wamekimbia, ninataka waje wamjue. Haya. Haya, sisi hatuna
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupa nafasi hii ya kupambana na biashara ndogo ndogo kama machinga. Tunamshukuru sana, na mwaka huu uko vizuri, tunataka tumchague aweze kuwa rais wetu. Tunamshukuru sana, lakini na vile vile tunaomba tu Mwenyezi Mungu amsaidie ili kwamba maduka yanayotengenezwa halmashauri na sisi angalau wa machinga ambao mtaji umeshakuwa tuweze kupata sima frame. Sio kama tu hivi kama frame sasa hivi ziko frame ambazo ziko Kilombero sasa hivi wamepewa wafanyabiashara ambao ni wakubwa. Sisi angalau si wa machinga tumeomba hata frame, tumeandika barua kwa mkurugenzi na vile vile bahati nzuri kwa mkurugenzi, lakini nafasi hiyo sisi hatujapata. Lakini tunaomba tu wakianza kujenga tena frame nyingine na sio machinga tuweze kupata frame ya kufanya biashara. Tunashukuru sana. Kura za ubunge kuchagua Mheshimiwa Mrisho Gambo ni mbunge ambao kidogo mwenye hekima, mwenye busara, na kwa hiyo tunaomba tu kwenye uchaguzi hautamtupa. Tunamshukuru sana. Diwani tuko diwani Tojo, kuna diwani wa daraja mbili tunakoishi huko, tunafahamu kuna diwani wa Ngarambe, tuko naye vizuri, wote ni CCM.
CCM oye!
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 Akiwa bado ameshika
Ndio.
wewe umekiri ulitoa kufanya biashara mdogo, baada ya kupanda sasa unahitaji kibanda kikubwa kwa ajili ya biashara.
Ndio, ndio. Ndio.
Hiyo ni Pombe Magufuli. Mungu aendelee kukubariki.
Haya mama. Shukrani sana, tuko pamoja, tutapambana, tumeshikamana wote, mguu kwa mguu, mkono kwa mkono, hatua kwa hatua. Tunashukuru sana.
Okay.
Nipo oh, mali ya oye.
Very good. Maria oye! Oye!
Nipo na kichinjio changu hapa tarehe 28 Magufuli tunaenda kumpigia Mrisho Gambo na Tojo.
Very good. CCM oye!
Oye.
Kwa kuwa wewe ni mjasiriamali na umenihakikishia, nilikuwa nataka nikuungishe. Unayo kile cha kutengenezea clips tambi?
Tambi ile ipo.
Unakiuzaje?
Kile 25,000.
Mlete utanipunguzia.
Shepu ya.
Jamani, niko hapa kwa mjasiriamali mdogo soko kuu, ananielekeza ni namna gani naweza kuanzisha biashara saizi hii hapo.
Kuna shepu hii hapa, kuna hii hapa, kuna hii hapa
Ndio. Yes. Sawa. Jamani, mjasiriamali oye! Kwa sababu ni kijana mzuri na nilikuwa nahitaji kitu kama hiki. Kwa hiyo naomba nikuungishe kwa kununua, na nimeshukuru sana kwa sababu naitambua serikali ya John Pombe Magufuli.
sana.
Na biashara hii kwa kweli wewe umeweza. Na wewe uwashawishi vijana wako wengine, maanake nikikuona ni kijana mdogo tu umeweza kufikia hapo.
Ametusaidia sana.
Unaweza kuambia vipi Watanzania serikali yako imekusaidiaje kukupa mazingira wezeshi mpaka umeweza kuwa na mtaji mkubwa kama huu?
Kwanza kabisa naishukuru serikali yangu kwa kuniwezesha naishukuru serikali yangu kwa kuniwezesha kuweza kukaa hapa barabarani, kuweza kufanya biashara.
Sasa
Na nawahamasisha vijana wenzangu wapambane. Kwanza tarehe 28 tumpigie Magufuli kura ili tuendelee kubaki hapa hapa barabarani. Na imani serikali itatufikisha mbali.
mimi naenda kufungua biashara, wako vijana wameniomba kwa ajili ya kwenda kutengeneza clips.
Kabisa. Kabisa kabisa watafika mbali.
Kwa hiyo nimefarijika sana kumkuta kijana ambaye amejiendeleza na yeye namuungisha, kwa sababu kupitia hiki kifaa wajasiriamali wengine watazalika kama yeye.
Ndio.
CCM oye!
Oye.
Na ndio maana leo nimerudi tena na mabosi zangu kuja kuendelea kuomba kura za John Pombe Magufuli, kuja kuomba kura ya mbunge Mrisho Mashaka Gambo, kuja kuomba kura za diwani kule ulikotoka. Umetoka kata gani anti?
Mimi niko kata ya Sakina.
Sakina. Basi tunaomba kura ya diwani wa Sakina. Lakini jingine kubwa, hapa ulipo umekaa kwa sababu gani? Nani amekufanya wewe uweze kukaa hapa barabarani?
Rais wa wanyonge.
Rais wetu Magufuli ndo ametuweka hapa, wa kwetu wa
Rais wa nani?
Wanyonge.
wanyonge.
Rais wa wanyonge ndio amewafanya mkae hapa, muuze mashati ya waume zetu hapa, soksi za waume zetu zinauzwa hapa, kila kitu kiko hapa, mpaka
Mpaka vishindani.
Ajali mtamchukua, maana sio eneo.
boxer ziko hapa.
Kwa kweli mkimwacha huyu baba hata Mungu atawalaani.
Kwa hiyo mkimwacha huyu baba, hata Mungu atawalani kwa kweli. Mimi naweza kusema mitano tena kwa JPM,
Yaani mkiacha kutoa kura kwa CCM Mungu atawalaani.
Mama
mitano.
Mama, unasemaje?
jamani, mama kule tuko sisi, tuko tunajua tuko hapa. Sikilizeni wamama wenzenu huko wanafurahia. Ndio maana nakuwa na kitu.
Ndio maana nasema hivi, muda sio rafiki, lakini tukumbushane tarehe 28 ukigundua kwamba riziki yako umeipata kutokana na kauli ya Dr. John Pombe Magufuli, basi anakuomba kwa heshima na taazima umchagulie mbunge, diwani, na yeye mwenyewe anaomba kura yako hata moja isipotee. CCM oye!
Oye!
Magufuli oye! Rais wa wanyonge oye!
Oye! Oye!
Watamuweza?
Hawawezi hata wakiungana na matusi kututukana.
Magufuli tutampa kura, yaani ikiwezekana wanawake wenzangu tumpe mbili mbili, lakini mbili mbili itakuwa tumeharibu, ila mzee tumnamkubali, hatuwezi toa sehemu nyingine, hata waseme kwa wabunge, kwa madiwani, Rais CCM oye!
Oye!
Wanawake wenzangu msirudi nyuma, huyu ni baba wa wanyonge, mtetezi wetu. Wamachinga ametukubali. Tulikuwa tunapigwa, tumerushiwa mawe, tumenyang'anywa mali zetu, baba ametuweka kivulini. Jamani, mnaonaje?
Na Tojo.
Tojo, wewe Tojo tumsahauje? Hatuwezi Mrisho Gambo hatutamsahau.
Haya jamani, CCM oye!
Semu oye! Oye!
Wajasiriamali oye! Leo jamani, mmetembelewa na mbunge wa viti maalum Catherine Magige, mja wapungie mbunge wenu huyo.
Yuko wapi mbunge? Oye! Ndo huyu.
Ndio CCM oye!
Hongera sana. Oye!
Na mimi naitwa Anna Msuya, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya taifa. Kwa hiyo tunakaa katika kikao kimoja na Dr. John Pombe Magufuli, anawapenda Watanzania.
Amina.
Anawaomba mumuombee sana ili awamu ya 5.
Tunaomba kila tukilala, tukiamka tunaomba.
Sisi tunasema bodaboda usafiri salama.
Kweli kabisa.
Na kwanza tumefika hapa katika kijiwe cha madereva bodaboda stendi kubwa ya Arusha. Jamani, leo tumekuja na viongozi tukipitia kamati ya ushindi ya kata ya Mjini Kati ikiongozwa na mama yetu mwenyekiti wa UWT Baba Muba na kamati yake ya utekelezaji na viongozi mbalimbali. Tumepita kwa ajili ya kuwakumbusha wajasiriamali, madereva bodaboda, vijiwe vyote maalum kwamba siku ya tarehe 28 tunaomba mkatusaidie kutupatia Chama cha Mapinduzi kura. Lakini kura ya kwanza tunaiomba kwa Dr. John Pombe Magufuli. Kura ya pili tunaiomba kwa Mrisho Mashaka Gambo. Mrisho oye! Kura ya tatu tunaiomba kwa Tojo. Tojo oye! Lakini hapa kakaangu tunapita, lazima tu tuambie changamoto kuna nini, tupokee twende tukazifanyie kazi. Karibu, jitambulishe wewe nani?
Kwa majina yangu yote matatu naitwa Elias Oberlini Muniu.
Sauti kidogo.
Ni mkazi wa kwa Morombo, lakini natafuta riziki zangu hapa stendi kubwa.
Kwa diwani wako Mbise.
Na diwani wa
Mbise.
Diwani
Morombo ni Mbise nadhani.
kwa kura kwa Mbise.
Kura ni kwa Mbise.
Ndio.
Si, ndio. Na kwa mjini kati hapa vile vile lakini mimi napigia kura mjini kati.
Basi kama ni hapa Tojo.
Sawa, kwa Tojo.
Ni Tojo. Napigia maana kitambulisho changu cha kura nimekatia mjini kati.
Basi Tojo.
Jamani, Tojo oye oye.
Kwa hiyo kura zangu kwa Tojo. Kwa hiyo mimi kwa kifupi mimi sina kero na mjini kati, maana mazingira nimeshaelewa na nimeyazoea
Very good jamani.
Namwongeleaje Rais Magufuli
mazingira yangu. Rais Magufuli namuelewa sana kwa sababu ndo rais wangu na naona amefanya kazi za kutosha na zinaonekana.
na Mrisho Gambo?
Mrisho Gambo pia vile vile alikuwa ni mkuu wa mkoa hapa na tumeona aliyoyafanya huko chini maeneo yetu, tunamuelewa pia.
Kwa kura zote kwa chama.
Asante cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi.
Jamani, kijiwe cha kati oye.
Oe.
Ni mkazi wa Sekei, lakini nimejiandikisha hapa mjini Kati, kata ya Kaloleni.
Sawa.
Mimi nafanyia shughuli zangu hapa mjini Kati. Kero mimi sina, manake mkuu wa mkoa alivyokuwa hapa tulikuwa tunampelekea kero, ametusaidia kutatua kero mingi tukazimaliza, alikuwa anatusaidia. Kwa hiyo Magufuli yani tunamfahamu, akipita hata barabarani tunaweza tukamsimamisha na tukamweleza kero zetu na akazitatua. Kwa hiyo kero mimi sina.
Kwa jina naitwa Joseph Ngarambe, mwendesha bodaboda mjini kati hapa. Kama kawaida, kura zetu ni kwa Mheshimiwa John Pombe Magufuli.
Ubunge ni Gambo, ambaye changamoto za Gambo ni mingi na tumeziona kutusaidia watu wa jiji la Arusha. Pasipo yeye usingekuta bodaboda tuko mjini hapa. Kwa hiyo mheshimiwa amepita kwa 100% na 100, yani ikiwezekana 109. Na mheshimiwa Tojo naye kutokana na jimbo lake ile alinaga mpinzani kisheria anajulikana. Yeye ni tayari kashapita na anasubiri tu kuapishwa.
Magufuli oye! Sasa kila tukipita tunasema Magufuli mitano tena. Magufuli Magufuli CCM oye!
Mitano tena. Mitano tena.
Boda boda oye! Lakini tumefika hapa tukijua ninyi mnachukua sehemu kubwa na ninyi ndio wazalishaji. Ninyi mnawapeleka watu ambapo gari hazifiki. Lakini siku ya tarehe 28 kuna watu ambao watashindwa kufika kwenye vituo vya kura, lakini usafiri wenu wa bodaboda ndio utakaotumika kwenda kuwabeba ili wafike. Kwa hiyo tunaomba kila abiria utakayekuwa umembeba muhamasisha akakipigie kura Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Tumepita hapa kuwakumbusha tarehe 20, msisahau kumpigia Dr. John Pombe Magufuli kura. Lakini kauli mbiu yetu tunasema Magufuli mitano tena. Magufuli, Magufuli, Magufuli.
Tunaenda kwenye kata, yani mwenyekiti hajitambui, katibu hajitambui, lakini hapa naona kunao wanawake ambao ni viongozi wa chama, viongozi wa jumuiya, viongozi wa vijana. Jamani, hongereni sana. Kwa hiyo nafikiri ni kata ya mfano na ni kata ambayo kila watu wanatakiwa waje waunge, kwamba mnavyoona mnavyoshirikiana. Ndio maana nyie si rahisi mpoteze kata na kura za kwenu wa mnazilinda kuanzia uandikishaji mpaka tunapofika kwenye kupiga kura. Nawapongeza sana. Lakini sasa sisi kipindi hiki ni kipindi kigumu, na tunafahamu kabisa kata za mjini, nyinyi ndio kata mnayobeba taswira ya mkoa wetu wa Arusha, kwamba ninyi ndio makao makuu yetu ya chama yapo, lakini pia biashara kubwa, stendi, kila kitu. Kwa hiyo ninyi tunawategemea mtupe mbinu mbadala ambazo wenzetu wao wanazitumia. Lakini tunapofika sasa sisi viongozi wa kitaifa, wa kimkoa, waheshimiwa wabunge, tunachotakiwa sasa ni kwenda kufika kwenu ninyi, na tunapoambiwa hapa kuna changamoto tusisubiri sijui mpaka mkutano wa hadhara. Ile mkutano wa hadhara tunaenda tu kufanya show kwamba watu waomba kura.